Japo niligombana na watu wengi sana, kwa sababu ukiangalia kwenye hizi tasnia za mabouncer, wapo kuna mabouncer wengine ambao ni wanyonyaji. Kazi yao wao, anakuchukua wewe, anapata kazi ya shilingi 100,000, anakuchukua wewe, anakulipa shilingi 30,000.
Wanyonyaji. Yaani bouncer mwenzenu anawanyonyanyia wenyewe.
Wanyonyaji. Ni bouncer au tunaita mabouncer wanyonyaji.
Yaani anapata dili huko, anaambiwa chukua wenzako, labda hao wenzako kila mmoja mpe 100,000 100,000 au 150,000, yeye akija huko anawapa 20,000 20,000 au 30,000.
Yeye anakuja anakunyonya, anakupa shilingi 30,000. Au mimi nilipingana nao vikali, mpaka sasa ninavyoongea nipo katika vita kubwa ya watu wanaofanania nao. Na mimi nimesema sitachoka, nitapambana, nitasema. Uwezo wa kuongea ninao na uwezo wa kuonana na wakuu viongozi ninao.
Kwa hiyo wewe kazi ya 20,000 30,000 utoke.
Mimi sifanyi kazi hiyo. Mimi kazi ya shilingi 30,000 20 sifanyi. Mimi nafanya kazi kuanzia 100,000 kuendelea. Na mimi nikipata kazi watu nawaita ni kuanzia pesa ambayo naolipwa mimi ndio ambayo nawapa wale watu, kwa sababu najua wana familia, sio kwa nyonya, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa.
Sio kuwanyonya.
Leo namnyonya, kesho atapata yeye naye atakunyonya. Unajua bora kipofu endelee kuwa kipofu asije kuona. Ogopa sana mtu mwenye ugonjwa wa macho ambaye haoni sasa hivi, kwamba baadaye akipata dawa akiona atakuona wewe ni mbaya sana na atakukimbia na atakuchukia kabisa.
Na hata kukimbia, na hata kuchukia pia.
Kwa hiyo tosha kusema kwamba viongozi wanyonyaji, acheni tabia unyonyaji. Mabaunsa wanyonyaji, acheni tabia unyonyaji. Matajiri mnaotoa pesa ndogo, acheni kutoa pesa ndogo. Sisi bouncer tunatumia muda mwingi sana kufanya mazoezi na tunatumia gharama kubwa sana katika kupata milo kona. Usione mwili umekuwa namna hii. Hapana, haukui tu na upepo.
Vyakula hapo.
Kaka, mimi nikwambia gharama yangu ya kula ni shilingi 50,000 kwa siku. Can you imagine?
Kaka unakula nini kaka?
Mimi kwa siku nakula tray moja la mayai. Piga mahesabu, tray moja ya mayai Dar es Salaam hapa shilingi ngapi?
Trei moja la mayai
Nakula nyama kilo 2 kwa siku.
Per day. Kwa siku moja.
Nakunywa maziwa lita 2 kwa siku. Utashangaa.
Kwa siku.
Pia ukiangalia nakula matunda kwa siku yenye uzito wa kilo 1.5 mchanganyiko.
Matunda.
Kwa hiyo utosha kusema kaka kwamba gharama anayotumia kula ni kubwa.
Kwa hiyo vyote vinaingia hapa hapa.
Vyote vinaingia hapa hapa. Mazoezi nafanya masaa 6 kwa siku.
Masaa 6. Unabeba vyuma tu hapo.
Hapo napambana na vyuma masaa 6.
Alafu mtu anakuja anakulipa 20,000.
Mtu anakuja anakuambia hivyo shinsi, ni dharau hiyo. Hiyo ni dharau ya kupindukia.
Inasababisha mpaka baadhi ya watu wengine wanakuwa wezi, wanaiba. Bosi akaa vibaya anamuibia hata mshiko. Ona mambo gani? Yaani mimi mshiko naulinda, kama wewe unaenda kwa tajiri unaulinda mzigo wake, alafu baadaye anakupa 20,000. Sasa unaweza kupita na wallet yake.
Wengi sana wamefanya hivyo na matajiri wengi sana wamelalamika kuibiwa na mabouncer kwa sababu hiyo. Uwezo kumlipa mtu shilingi 20,000 alafu anakulinda wewe unatumia madolari.
Madola.
Lazima apite na wewe.
Naenda sasa na hoteli unamsindikiza, haya tulije.
Na mabosi wengi wamechezea makofi kwa sababu kama hizo. Anakufanyisha kazi, mwisho wa siku anakwambia oh, kesho kesho. Utafanyaje ukiangalia umemlinda mtu tokea asubuhi mpaka jioni? Kinachofuata ni nini? Mtu anachukua tambo lako bwana, ukipata langu utanifuata.
Nasikia kuna kijana mmoja kajiongeza juzi kati hapa, mzigo wa boss kapita nao. Mambo hayo hayo. Kijana mmoja maarufu sana mjini.
Hizo taarifa mimi bado sijazipata, bado sijazipata.
Kuna kijana kajiongeza kapita nao. Kaulama.
Hizo ndo hasara za kumlipa bouncer hela ndogo, alafu unamfanyisha kazi kubwa. Kwa hiyo lazima bouncer apite na wewe, lazima atapita tu na wewe. Kama sio mkoba hata simu yako atapita nayo tu. Kwa nini? Umemfanyisha kazi kubwa, alafu maslahi umempa madogo ambayo hajaridhika nayo. Itoshe kusema kwamba matajiri mnapoita mabouncer, bageni kwanza kazi yenu, mtalipana shilingi ngapi, ikiwezekana peaneni advance kwanza, ili huyu aache mazingira salama, hata anapofanya kazi na wewe afanye kazi na wewe akiwa yupo active
Hivi usha kufanya kazi na vilabu hivi labda Simba, Yanga na
sana. Nimefanya kazi na Yanga karibuni miaka 2.
miaka miwili kwenye Yanga Days nini
Ndiyo. Sana. Nimefanya sana kipindi kile ambacho Yanga alifika mpaka finali. Walifika finali kwenye shirikisho.
kwenye mechi zao zile.
Nimefanya sana kazi.
Simba,
Simba pia nimefanya nao pia, mimi ni shabiki wa Simba.
shabiki wa Simba.
Mimi ni shabiki wa Simba. Nimefanya kazi na Simba, nimefanya kazi na Yanga. Wote nimefanya nao kazi.
Kwa hiyo mimi nataka kufahamu hapa kwa sababu unajua kwamba malipo yanatofautiana. Sio ukajipakulia minyama kwa upande wako. Simba, Yanga, nani analipa vizuri hapa kwenye shughuli zako ambazo uko ukizifanya?
Kaka, hapo utakuwa umenipa mtihani mkubwa. Simba mimi ni shabiki kindaki ndaki.
Kuna sehemu ulipokea minyama ya kutosha na kuna sehemu ulipunjwa minyama.
Yanga mwanangu anatoa maokoto.
Kwa GSM yuko vizuri.
GSM yuko vizuri. Tuache tu na ushabiki sasa. Tutoke kuna ushabiki tuje kwenye maokoto. Maana mimi naangalia maokoto. Kiukweli hata ukiangalia kuna clip moja alinirekodi Millard, GSM alinipa mzigo mzito.
Kuna ukiangalia kwenye wewe ingia kwenye YouTube andika Millard Ayo GSM awapa mabouncer hela. Kiukweli nisiwe muongo. Kwenye ukweli tuseme ukweli, kwa kuwa mimi ni msemaji siwezi kupinda pinda. GSM haki ya Mungu alinipa mzigo mzito sana. Na ile nakumbuka ilikopo kama milioni 3.5 kwa pamoja alinikabidhi.
Kwa pamoja. Na ulikuwa na wenzako au ulikuwa peke yako?
Alinipa, alisema chukua hizi hapa, kazi yenu nzuri.
Milioni 3.5.
Milioni 3.5 mimi nilipewa. Hiyo Millard Ayo alichukua video nakumbuka wakati anatoa hicho kitita.
Kwa hiyo hiyo ndio fedha ambayo kubwa uliyopokea katika kwa pamoja
Niliwahi kupewa na GSM kwa pamoja. Achana mishahara ambayo nilikuwa napewa kipindi hicho, nilikuwa natumikia kuna kampuni moja inaitwa Bullet for Security. Nilikuwa nikifanya nao kazi kwa kipindi hicho. Walikuwa wanatoa pesa nzuri, mchana mnakula, mnapewa hela nzuri. At least 70,000 kwa siku ndugu yangu sio ndogo.
kabisa.
Kwa mechi inayochezwa dakika 90 mtu anakupa 70,000 kwa siku. Haikuwa hela ndogo kwa kweli.
Kwa kuna mabosi hawana baya.
Kuna mabosi ambao kiukweli Mungu awape maisha marefu. Kama Abedi Mvuma, Mungu ampe maisha marefu. Jamaa yuko vizuri sana, ukifanya kazi yake amenyoka, maokoto na kuachia mengi ya kutosha. Ukifanya kazi, kuna kampuni nyingine inaitwa Chui Security ambayo kampuni mpaka leo imeweza kuniajiri. Chui Security wako vizuri sana. Sio kwamba nawapa promo tu, ni kampuni ambayo imeniajiri ambayo mpaka leo hii nafanya. Wewe piga mahesabu, bouncer kama mimi, kampuni inaniajiri ambaye nimezoea kuchukua shilingi 30,000 30,000 kwenye makampuni. Can you imagine nitalipa shilingi ngapi? It means kwamba Chui Security wananilipa vizuri, ndio maana wameamua kunichukua. Sasa nafanya kazi Chui Security. Ukihitaji bouncers, ukihitaji sijui nini kwenye masuala ya kampuni, njoo Chui Security watakusaidia. Watakupa ulinzi bora. Wapo walinzi wenye silaha, wapo walinzi wenye virungu, wapo walinzi mabouncer ambao nene, nikiwa na mimi kiongozi wao, tuko pale, utasaidiwa kwa habari hizo za ulinzi.
Je, kwa upande wako sasa, upande wenu wa Ubaya Ubwela Simba Sports Club, mambo yakoje huko?
Au unajua nyumbani ni nyumbani tu.
Mtoto wa nyumbani, yaani unafanya kwa mapenzi.
Nyumbani nyumbani. Nyumbani nyumbani, ule ujala nyumbani ni nyumbani. Mimi ni mwana Simba, nitabaki kuwa Simba na haitabadilika na wala haibadiliki, kwa mimi ni mwekundu wa Msimbazi.
Kuna wengine wanahama hizi timu kwa sababu ya fedha ambayo wanawekewa huko. Au uone kuna mashabiki wanahama, kuna wachambuzi wanahamishwa kwa sababu ya mizigo. Yanga wanaweka mizigo ya kueleweka. Ndio maana mashabiki wa Simba wengine wanaonekana kama ni machawa wa Yanga.
Ukisema kuhama, mtu anahama ni kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu ya ushabiki.
Sasa wewe fedha ambayo ulipewa na GSM ilitakiwa ikuhamishe ile uwe mwananchi.
Hapana. Ushabiki ni kama jinsia. Hauwezi ukapewa pesa nyingi eti uwe mwanamke. Hapana, hata kama ukiwa unafanya vitendo vya kike lakini haitoi maana kwamba wewe ni mwanaume. Utabaki kuwa mwanaume kwa sababu una jinsia ya kiume. Mimi ni shabiki wa Simba, tena wale lialia ambao Simba ikiwa inacheza na inafungwa mimi naumwa.
Sasa ukienda kwenye mechi pale Taifa, kwa mfano Taifa pale, umepewa kazi ya bounce. Sasa ndugu yangu, baada ya kulinda sasa utakuwa unaangalia mechi sababu unaipenda timu yako.
Sasa nikiwa pale waga natetea sana maslahi ya klabu yangu. Kwa siwezi kusema kwamba nitetee sijui niwe naangalia. Natetea maslahi ya klabu yangu, lazima nitakaa nitafanya kazi sawa sawa, huku nihakikishe kwamba viongozi wangu wa Simba wanafanya kazi vizuri, wakiwa na utimamu mzuri, ulinzi upo wa kutosha, na wachezaji wanacheza wakiwa na ulinzi wa kutosha.
Ushafanya kazi na Omi? Mzee wa Nainai.
Aomi sijawahi kufanya naye kazi zaidi ya kukutana naye tu kwenye shughuli mbalimbali.
Au
Nimekutana naye kwa shughuli mbalimbali tu, lakini sio kufanya naye kazi personal kwamba tuna mkataba, hapana, sijawahi kufanya naye kazi.
Okay, neno moja la mwisho katika hiki ambacho mmeanza nacho Samia Bouncers msimu huu. Kuna neno gani la kuzungumza na mabouncer wenzako ambao pia bado hawajajisajili Tanzania katika chama chenu, lakini kwa watu ambao pia wanawachukulia tofauti nyie mabouncer hapa Tanzania?
Itoshe kusema kwamba Samia Bouncers tumeanza kwa vingine. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba mabouncer wote hatujawatenga. Mabouncer wengine wako mikoani, wako sehemu mbalimbali, labda wanaogopa labda kutokana na gharama. Ni kweli sio kwamba kila mtu ana fedha, ila tunawakaribisha wote waje wajiunge na sisi tumsapoti mama. Kiukweli hakuna rais ambaye amewahi kufanya vitu vikubwa kama Mama Samia. Mama amefanya mambo makubwa sana. Ukiangalia kwenye miundombinu mama kacheza sana. Ukiangalia kwenye masuala ya maji, umeme, mpaka sasa hivi shule zimeongezeka, zahanati zimeongezeka, yote ni kwa ajili ya mama. Itoshe kusema Mama Samia, sisi watoto wako tunakukubali. Mabouncers Tanzania tupo mbele zako, tupo tayari kufanya kazi na wewe. Wewe ndo mama yetu. Baba hawezi kuwa na uchungu na mtoto kama mama. Mama, umetubeba miezi 9 tumboni mwako tukakaa, na leo hii tumekuwa watu wazima, tunataka kufanya kazi na wewe. Mama, jaribu kufanya kazi na mabouncer uone tutakavyokufurahisha, kwa sababu Tumeshawafurahisha wengine wengi. Sasa tumeona hatupendezi kitu. Sasa tunataka tufanye kazi na wewe mama. Mimi nikiwa msemaji wa mabouncer Tanzania, nikiwa pia msemaji wa Bouncer Samia Bouncers and Bodyguard Support Tanzania. Mama, tupo chini yako, tunataka tufanye kazi na wewe, uone namna gani vijana wako mabouncer tunaweza kufanya kazi. Asante sana.
Mama Samia
Mama Samia mitano tena.
hana baya mama.
Mama hana baya, mama hapingwi.
Shukrani.
Asante sana.